Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man bu'itha rahmatan lil alamin. Nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa sallama tasliman kathiran ila yawmiddin. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana zidna ilma warzuqna fahaman wa adaba. Ya man 'allamta Ibrahima 'allimna wa ya man fahamta Sulaimana fahimna. Leo tunaendelea na darasa letu kwa sehemu ya tatu, darasa letu la tauhid, tukiwa na kitabu Al-Qawaaid Al-Arba'u, misingi minne, kilichoandikwa na Al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaimana At-Tamimi An-Najdi rahimahullahu ta'ala. Na darasa la leo litakuwa ndio darasa letu la mwisho kwenye kitabu hiki. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala husna al-khitam, mwisho ulio mwema. Yaqulu al-muallifu rahimahullahu ta'ala: al-qa'idatu ath-thalitha anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam dhahara ala unasin mutafarriqina fi ibadatihim, minhum man ya'budu al-malaika wa minhum man ya'budu al-anbiya'a was-salihin wa minhum man ya'budu al-ashjara wal-ahjar wa minhum man ya'budu ash-shamsa wal-qamar. Wa qatalahum Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa lam yufarriq bainahum. Wad-dalilu qawluhu ta'ala: waqatiluhum hatta la takuna fitnah wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Wa dalilu ash-shamsi wal-qamari qawluhu ta'ala: wa min ayatihi al-laylu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Wa dalilu al-malaika qawluhu ta'ala: wala ya'murakum an tattakhidhu al-malaikata wan-nabiyyina arbaba. Wa dalilu al-anbiya'i qawluhu ta'ala: wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin-nasi ittakhidhuni wa ummi ilahayni min duni llah qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu faqad alimtah ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub. Wa dalilu as-salihin qawluhu ta'ala: ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasila ayyuhum aqrab wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna 'adhabahu. Wa dalilu al-ashjari wal ahjari qawluhu ta'ala: afara'aytumul lata wal uzza wa manata ath-thalithata al-ukhra. Wa hadithu Abi Waqid al-Laythi radhiyallahu anhu qala: kharajna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam ila Hunain wa nahnu hudatha'u 'ahdin bikufr wa lilmushrikina sidratun ya'kufuna 'indaha wa yanutuna biha aslihatahum yuqalu laha dhatu anwat famararna bisidra faqulna ya rasul Allah ij'al lana dhata anwatin kama lahum dhatu anwat. Alhaditha. Anasema Al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, Alqaidatu thalitha, msingi wa tatu. Anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sala na salamu ziwe juu yake, dhahara ala unasin mutafarriqina fi ibadatihim, alidhihiri kwa watu ambao wametofautiana katika ibada zao. Mtume alidhihiri kwa watu ambao wametofautiana katika ibada zao. Minhum man ya'budu almalaika, miongoni mwao wapo walioabudu malaika, wapo waliokuwa wanaabudu malaika. Minhum man ya'budu almalaika, miongoni mwao wapo waliokuwa wanaabudu malaika. Wa minhum man ya'budu al-anbiyaa was-salihin, na miongoni mwao wapo waliokuwa wanaabudu manabii na watu wema. Wa minhum man ya'budu al-anbiyaa was-salihin, na miongoni mwao wapo waliokuwa wanaabudu manabii na watu wema. Wa minhum man ya'budu al-ashjara wal-ahjar, na miongoni mwao wapo waliokuwa wanaabudu miti na mawe. Wa minhum man ya'budu ash-shamsa wal-qamar, na miongoni mwao wapo waliokuwa wanaabudu jua na mwezi. Waqatalahum Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, na wote hao Mtume sallallahu alayhi wasallam akawapiga vita. Waqatalahum, na akawapiga vita wao wote Rasulullahi, Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, sala na salamu ziwe juu yake. Walam yufarriq bainahum, na wala hakutofautisha baina yao. Wadalilu qawluhu ta'ala, na ushahidi ni maneno yake Allah hali ya kuwa ametukuka. Waqatiluhum, na wapigeni vita wao wote. Waqatiluhum, na wapigeni vita wao wote. Hatta la takuna fitna, mpaka isiwepo fitna, mpaka usiwepo ushirikina. Wapigeni vita mpaka usiwepo ushirikina. Wayakuna ad-dinu kulluhu lillah, na iwe dini yote ni kwa ajili ya Allah. Wayakuna ad-dinu, na iwe dini kulluhu lillah, yote ni kwa ajili ya Allah. Katika msingi huu wa tatu, msingi wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho ambako bado hatujaanza kutafsiri. Katika msingi huu wa tatu kuna mambo matatu ya kuyazingatia. Andika. Jambo la kwanza, Shekhe ameutaja msingi huu wa tatu, ameuleta msingi huu wa tatu kwa lengo la kutoa majibu kwa baadhi ya watu. Msingi huu wa tatu ni majibu kwa baadhi ya watu ambao wao wanadai kuwa shirki ni kuabudu masanamu peke yake. Wao wanadai kuwa shirki ni kuabudu masanamu peke yake. Sasa Sheikh akauleta msingi huu akiwaambia kwamba minhum man ya'budu almalaika, wapo baadhi ya watu ambao walikuwa wanaabudu malaika na wengine wanaabudu manabii na watu wema, wengine wakiabudu miti na mawe ambao ndio masanamu, na wengine walikuwa wanaabudu jua na mwezi. Kwa hiyo sio kweli kwamba shirki ni kuabudu tu masanamu, ama ukiwaabudu mawalii, masharifu, makaburi, wewe huzingatii kama umefanya shirki, bali ni sehemu katika sehemu za ibada. Hata Sheikh ameuleta msingi huu wa tatu kutaka kuwajibu watu hawa ambao wao wanadai kuwa Ushirikina ni kuabudu masanamu peke yake. Hiyo ni nukta ya kwanza katika msingi huu wa tatu. Nukta ya pili, Shekhe ametaja hapa baadhi ya vitu vilivyokuwa vinaabudiwa. Hivi alivyovitaja shekhe, ametaja katika sura ya mfano na sio sura ya vitu vyote vilivyokuwa vinaabudiwa kwamba ndio hivi, hakuna vingine, bali ametaja tu katika sura ya mfano, lakini vitu vilivyokuwa vinaabudiwa ni vingi sana kuanzia wakati huo mpaka hivi sasa. Kwa haya ambayo ameyataja shekhe, hawa ambao amewataja shekhe katika wale ambao walikuwa wanaabudiwa, ametaja tu katika sura ya mfano na sio wote ambao walikuwa wanaabudiwa. Nukta ya tatu ambayo shekhe ametaka kuitaja hapa katika msingi huu wa tatu, anataka kutuambia kwamba tukishafahamu kuwa shirki haihusiani na kuabudu masanamu peke yake, na kwamba hawa niliowataja hapa nimewataja katika sura ya mfano tu, hawa ambao walikuwa wanaabudiwa, watu tofauti tofauti, vitu tofauti tofauti ambavyo vilikuwa vinaabudiwa. Sheikh anataka kutuambia katika nukta ya tatu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwatofautisha hawa washirikina kwenye kuwapiga vita wote, pamoja na kutofautiana kwao katika vile wanavyoviabudu, pamoja na kutofautiana kwao katika vile wanavyoviabudu, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwatofautisha katika kuwapiga vita. Ukitaka abudu mti, ukitaka abudu bahari, ukitaka abudu jua, abudu mwezi, nyie nyote pamoja na kutofautiana kwenu katika kuabudu, katika vile mnavyoviabudu, nyote mnaingia katika hukumu ya washirikina. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwatofautisha wao katika kuwapiga vita. Kwa hiyo atakayeabudu jua na atakayeabudu kaburi wote ni sawasawa katika kosa, wala hawatofautishwi. Atakayeabudu malaika na atakayemwabudu sharifu wote wapo sawasawa katika kosa, wala hawatofautishwi. Kwa jambo la tatu ambalo tunalipata katika msingi huu wa tatu ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwatofautisha washirikina katika kuwapiga vita, pamoja na kuwa wao walikuwa wanatofautiana katika vile wanavyoviabudu. Baada ya kutaja tangulizi huo, Shekhe akaanza kutoa ushahidi wa jambo moja baada ya lingine katika vile vilivyokuwa vinaabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema, wa dalilu shamsi wal qamari qawluhu ta'ala, na ushahidi wa jua na mwezi, ushahidi wa kuabudiwa jua na mwezi ni maneno yake Allah hali ya kuwa ametukuka. Wa min ayatihi al-lailu wan-nahar, na miongoni mwa ishara zake ni usiku na mchana. Wa min ayatihi, na miongoni mwa ishara zake al-lailu wan-nahar, ni usiku na mchana. Washamsu wal-qamar, na jua na mwezi. La tasjudu lishamsi wala lilqamar, musisujudie jua wala mwezi. Musisujudie jua wala mwezi. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna, na msujudieni Allah ambaye ameviumba hivyo. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna, na msujudieni Allah ambaye ameviumba hivyo. In kuntum, ikiwa nyinyi, iyahu, yeye pekee, taabudun, ndiye mnayemwabudu. In kuntum, ikiwa nyinyi, iyahu, yeye pekee, taabudun, ndiye mnayemwabudu. Suratu Fussilat aya 37. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anatuthibitishia kwamba Kuna watu walikuwa wanaabudu jua na wengine wanaabudu mwezi. Hili lilikuwepo wakati huo, wakati Qur'ani inateremka, na mpaka hivi sasa katika baadhi ya maeneo jambo hili bado lipo. Kuna baadhi ya watu bado wao wanaabudu jua na wengine wanaabudu mwezi. Na ndiyo maana katika sheria ya Kiislamu sisi tumekatazwa kuswali wakati jua linapochomoza na wakati jua linapozama, ili tusije tukaingia na tusije tukajifananisha na wale wanaoabudu jua wakati wa kuchomoza kwake na wakati wa kuzama kwake. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishia katika aya hii kwamba kulikuwa na watu wanaabudu jua na mwezi, na Allah akazingatia kuwa jambo hilo ni makosa na akawataka waache kufanya hivyo, wamwabudu yeye peke yake, in kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa nyinyi mnamwabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kwa sababu walikuwa wanadai hivyo kwamba sisi tunamwabudu Allah na hizi ni wasila, kama tulivyosoma katika msingi uliopita. Baada ya kutoa ushahidi wa kuabudiwa kwa jua na mwezi, Sheikh akatoa ushahidi wa kuabudiwa kwa malaika, akasema wadalilul malaika, na ushahidi wa kuabudiwa malaika, qauluhu ta'ala, ni maneno yake Allah hali ya kuwa ametukuka, wala ya'murakum, na wala hawaamrisheni nyie, wala ya'murakum, na wala hawaamrisheni nyie, an tattakhidhu almalaika, muwafanye malaika, wannabiyina, na manabii, arbaban, kuwa ni miungu kinyume na Allah. Wala ya'murakum, na wala hawaamrisheni nyie, an tattakhidhu almalaika, muwafanye malaika, wannabiyina, na manabii, arbaban, kuwa ni miungu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya hii Allah anasema hawaamrishi wao wawafanye malaika na manabii kuwa ni miungu kinyume na Allah. Maana yake anawaamrisha wao wamfanye Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni Mungu peke yake anastahili kuabudiwa. Kisha Sheikh akaendelea akasema, wa dalilul anbiya qauluhu ta'ala, na ushahidi wa kuabudiwa manabii ni kauli yake Allah hali ya kuwa ametukuka. Wa idh qala Allahu, wa idh, nakumbuka ewe Muhammad. Unapoona idh katika Qur'an maana yake udhkur idh, kumbuka pale ambapo anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa idh, nakumbuka ewe Muhammad pale ambapo qala Allahu, alisema Allah, ya Isa ibn Maryam, ewe Isa mwana wa Maryam. Wa idh, nakumbuka ewe Muhammad pale ambapo qala Allahu, alisema Allah, ya Isa ibn Maryam, ewe Isa mwana wa Maryam. Kumbuka pale ambapo atasema Allah, qala Allahu, atasema Allah, yani yaum alqiyama atamuuliza Isa, ya Isa ibn Maryam, ewe Isa mwana wa Maryam, a anta qulta linnasi, hivi wewe ndiye uliyewaambia watu. A anta, hivi wewe, qulta, umewaambia, linnasi, watu, ittakhidhuni, nifanyeni mimi Isa, wa ummiya, na mama yangu Maryam, ilahaini min dunillah, kuwa ni miungu miwili kinyume na Allah. A anta qulta linnasi, hivyo wewe Isa ndiye uliyewaambia watu, ittakhidhuni, nifanyeni mimi Isa, wa ummiya, na mama yangu Maryam, ilahaini min dunillah, kuwa ni miungu miwili kinyume na Allah. Qala, atasema Isa, subhanak, utakasifu ni wako, umetakasika we Allah. Qala, atasema subhanak, utakasifu ni wako. Subhanak, utakasifu ni wako. Ma yakunu li, haikupaswa kwangu, an aqula, kusema, ma laisa li bihaq, lile lisilo la haki kwangu.
Ma yakunu li, haipaswi kwangu, an aqula, kusema, ma laysa li bihaq, lile lisilo la haki kwangu. In kuntu qultuhu, ikiwa mimi nimesema hivyo, faqad alimta, basi ya Allah utakuwa umejua. In kuntu qultuhu, ikiwa mimi nimesema, faqad alimta, kwa hakika we Allah umejua hilo. Ta'lamu ma fi nafsi, unajua kilichomo ndani ya nafsi yangu. Wala a'lamu ma fi nafsik, na wala sijui kilichomo ndani ya nafsi yako. Innaka anta allamul ghuyub, hakika we Allah ni mjuzi wa yaliyojificha. Innaka anta allamul ghuyub, hakika we Allah ni mjuzi wa yaliyojificha. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala, shekhe ametolea ushahidi hii aya kuonesha kwamba hata manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala walikuwa wanaabudiwa, au kuna baadhi ya watu wanawaabudu manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na bila shaka Isa ni mmoja katika manabii wa Allah. Kwa kuabudiwa kwake ni ushahidi wa kuonesha kuwa kuna baadhi ya watu walikuwa wanaabudu manabii wa Allah. Lakini kuna faida hapa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min dunillah. Wewe Isa ndiye ambao umewaambia watu nifanyeni mimi na mama yangu kuwa ni miungu miwili. Maana yake pia Maryam mama wa Isa alayhi salam pia naye anaabudiwa. Kuabudiwa kwa Maryam ni dalili ya kuonesha kwamba kuna baadhi ya watu wema walikuwa wanaabudiwa. Au Maryam alikuwa ni nabii? Hakuwa nabii. Kwa kuabudiwa kwa Maryam mama wa Musa, mama wa Isa alayhi salam ni dalili ya kuonesha kwamba kuna baadhi ya watu wema walikuwa wanaabudiwa. Na katika hii kuna mambo kadhaa ya kuyazingatia na kujifunza ambayo tutagusia katika safari zijazo huko mbele. Baada ya hapo Sheikh akatolea ushahidi unaojitegemea wa aya kuonesha kwamba kuna baadhi ya watu wema walikuwa wanaabudiwa. Pamoja na kwamba tumeona kwamba Maryam naye ni katika watu wema na alikuwa anaabudiwa, lakini Sheikh akataka kutoa aya inayojitegemea katika kulitolea ushahidi jambo hilo. Akasema wadalilu salihin, na dalili ya kuabudiwa watu wema, qauluhu ta'ala, ni maneno yake Allah hali ya kuwa ametukuka, ulaika alladhina yad'una, wale ambao wanawaomba, ulaika, wale, alladhina ambao, yad'una, wao wanawaomba, yabtaghuna ila rabbihimul wasila, wao wanatafuta kwa Mola wao ukurubisho, alqurba. Wao yabtaghuna, wanatafuta, ila rabbihimul wasila, wanatafuta kwa Mola wao ukurubisho. Ayyuhum aqrab, ni nani kati yao atakaye kuwa karibu zaidi kwa Allah. Ayyuhum aqrab, ni nani kati yao atakayekuwa karibu zaidi na Allah, nani atakayekuwa karibu zaidi kwa Allah. Wayarjuna rahmatahu, na wanatarajia rehma zake. Wayakhafuna adhabah, na wanaogopa adhabu yake. Hii ni dalili ya kuabudiwa watu wema. Anasema Allah, ulaika alladhina yad'una, wale ambao wao wanawaomba. Kuna watu wanawaomba watu wema. Hao watu wema ambao nyinyi mnawaomba, sifa yao yabtaghuna ila rabbihimul wasila, wao watu wema wenyewe wanatafuta kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wao wenyewe wanamtegemea Allah, hawana wanaloliweza. Ayyuhum aqrab, wanachokitafuta wao ni kutaka kuona ni nani kati yao atakayekuwa karibu zaidi na Allah. Huyu atafunga, huyu ataswali, huyu atatoa sadaka, huyu atafanya kadha wa kadha. Kila mmoja katika wao ambao mnawaabudu wao wenyewe Wanapambana kujikurubisha kwa Allah, wanafanya ibada kwa ajili ya Allah. Wayarjuna rahmatahu, na wanatarajia rehma za Allah. Wayakhafuna adhaba, na wanaogopa adhabu yake. Sasa kwa nini nyinyi mwende mkawaabudu wao, ili hali wao wenyewe hawajiwezi, na wao yupo wanayemwabudu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema kwamba aya hii ambao walikuwa wanakusudiwa hapa kwamba wanaabudiwa, anasema ni malaika na Isa ibn Maryam na Uzair, yule ambaye alikuwa anaabudiwa, mja mwema ambaye alikuwa anaabudiwa na Mayahudi, ambao Mayahudi walikuwa wanasema Ibnullah, wanamuita Uzair kuwa ni mtoto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Abdullah ibn Mas'ud anasema waliokusudiwa hapa ambao walikuwa wanaabudiwa ni majini. Kuna kundi katika majini lilikuwa linaabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, baadaye wakasilimu. Vyovyote atakavyokuwa, aya hii ni ushahidi kuonesha kwamba kuna baadhi ya watu wema walikuwa wanaabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dalilu al-ashjari wal ahjari qawluhu ta'ala, na ushahidi wa kuabudiwa miti na mawe ni maneno yake Allah hali ya kuwa ametukuka. Afara'aytumul Lata wal Uzza, hivi nyinyi mmemuona Lata na Uzza? Wa Manata thalithata al-ukhra, na mmemuona Manata watatu wa mwisho. Wa Manata thalithata, afara'aytumul Lata wal Uzza, hivi nyinyi mumemuona Lata na Uzza. Wa Manata thalithata al-ukhra, na mmemuona Manata watatu mwingine, al-ukhra mwingine, sio mwisho, al-ukhra mwingine. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala, Sheikh amekusudia kutolea ushahidi wa kuabudiwa miti na kuabudiwa mawe. Allata ni mmoja katika watu wema ambaye alikuwa anajitolea sadaka ya kupika uji kwa mahujaji pale Makka. Alipofariki watu wakamtengenezea sanamu. Alipofariki watu wakamtengenezea sanamu la mti, wakawa wanamwabudu. Kolata na Manata masanamu yao yalikuwa ni masanamu ya miti, na Uzza sanamu lake lilikuwa ni sanamu la jiwe. Allata na Manata masanamu yao yalikuwa ni masanamu ya miti, walikuwa ni watu wema. Kisha baadaye watu wakaika kumbukumbu ya kuwakumbuka, na mwisho wa siku akawa na waabudu. Na Uzza sanamu lake lilikuwa ni sanamu la jiwe. Wa hadithu Abi Waqid al-Laythi radhiyallahu anhu, na hadithi na ushahidi mwingine ni hadithi ya Abi Waqid al-Laythi, Allah amridhie, qala, amesema kharajna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila Hunain, tulitoka sisi pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda Hunain, kwenda katika vita vya Hunain. Vita vya Hunain vinafahamika, eh? Vita ambavyo maswahaba walighurika kwa idadi, kwa wingi wa idadi yao, jambo lilipelekea wao kupigwa, na Allah amekieleza kisa hiko ndani ya Qur'an. Kharajna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila Hunain, tulitoka sisi pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda katika vita vya Hunain. Wa nahnu hudatha'u ahdin bikufrin, na sisi tukiwa ni wageni kutoka kwenye ukafiri. Wa nahnu hudatha'u ahdin, na sisi tukiwa ni wageni bikufrin, kutoka kwenye ukafiri, wamesilimu hivi juzi juzi. Walilmushrikina sidratun ya'kufuna indaha, na wanao washirikina mti wa mkunazi wanakaa katika mti huo. Walilmushrikina, na wanao washirikina sidratun, mti wa mkunazi, ya'kufuna indaha, wanakaa katika mti huo.
Wayanutuna biha aslihatahum, na wanatundika katika huo mti silaha zao kwa lengo la kuzipatia baraka kabla ya kuingia vitani. Wanatundika silaha zao kwa lengo la kuzipatia baraka kabla ya kuingia vitani, ili wakiingia kwenye vita washinde na silaha zao ziweze kuwapa ushindi. Wayanutuna biha aslihatahum, na wanatundika katika huo mti silaha zao. Yuqalu laha, huitwa huo mti, yuqalu laha, unaitwa huo mti dhatu anwatin, mti wa kutundika silaha. Dhatu anwatin, mti wa kuzitundika silaha. Famararna bisidratin, nasi tukapita kwa mkunazi, kwa mti wa mkunazi mwingine. Famararna bisidratin, nasi tukapita kwa mti mwingine wa mkunazi. Hapa kuna faida ya kilugha. Laiti kama ingekuja famararna bisidra kwa alif na lam, ingekuwa ni lamu lilahdi dhikri, maana yake mti uliotajwa ni ule ule wa mwanzo, lakini kwa kuwa imekuja kwa nakira inakuwa ni mti mwingine. Famararna bisidratin, tukapita kwa mti mwingine wa mkunazi. Faqulna, tukasema, ya Rasulallahi, ewe mjumbe wa Allah, ij'al lana dhata anwatin, tujalie sisi pia mti wa kutundika silaha. Ij'al lana dhata anwatin, tujalie sisi pia mti wa kutundika silaha kwa lengo la kuzibariki silaha zetu, tuzibariki zipate baraka. Kama lahum dhatu anwat, kama ambavyo lahum, wako nao wao washirikina, dhatu anwatin, mti wa kutundika silaha. Ij'al lana dhata anwatin, tujalie sisi mti wa kutundika silaha ili tuzibariki kwa lengo la kuzibariki silaha zetu. Kama lahum, kama walivyo nao wao, dhatu anwatin, mti wa kutundika silaha. Kwa katika hadithi hii sahaba anasimulia, anasema kwamba wao walitoka pamoja na Mtume wa sallam kwenda katika vita vya Hunain, na wao walikuwa ni wageni, wamesilimu juzi juzi tu, hawajui mambo mengi sana katika Uislamu. Walipopita katika mti mmoja hivyo, walipita katika mti mmoja ambao ni mkunazi, wakuta washirikina pale wamekaa wakiwa wametundika silaha zao, wameziweka silaha zao kwenye ule mti kwa lengo la kuzibariki zile silaha. Kuna wao walipopita katika mti mwingine wa mkunazi, yeye sasa na wenzia ambao ndio wamesilimu hivi karibuni, hawajui mengi katika dini, wakamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakimwambia, ij'al lana dhata anwat, tujalie na sisi mti wa kutundika silaha kama ambavyo wao lahum wako nao dhatu anwatin, mti wa kutundika silaha. Hii ni ishara kwamba kulikuwa na miti inayoabudiwa, ni ushahidi kwamba kulikuwa na miti inaabudiwa. Kwa hadithi hii inatuthibitishia hilo kwamba kuna mti waliokuta masahaba wakawakuta washirikina wakiwa wanatundika silaha zao, wakiabudu ule mti, wakichukua baraka kutoka katika ule mti. Mpaka hapo tunakuwa tumeumaliza msingi wa tatu ambao Sheikh amezungumzia tofauti ya washirikina katika vile wanavyoviabudu, lakini pamoja na kutofautiana kwao katika vile wanavyoviabudu, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwatofautisha wao katika kuwapiga vita. Kwa watu watofautiana katika vile wanavyoviabudu, lakini kosa lao ni moja. Ikija hukumu inayohusu washirikina, wote wanaingia katika hukumu hiyo, pamoja na kutofautiana kwao katika vile wanavyoviabudu. Kwa anayeabudu kaburi abudu kaburi, lakini atakuwa mshirikina. Anayeabudu masharifu atakuwa mshirikina. Anayeabudu jua atakuwa mshirikina. Anayeabudu mwezi atakuwa mshirikina. Anayeabudu masanamu na vinginevyo atakuwa tu ni mshirikina, pamoja na kutofautiana kwao katika vile wanavyoviabudu. Msingi wa nne, alqaidatu rabi'a, anna mushriki zamanina aghladu shirkan min alawwalin lianna alawwalina yushrikuna fi arrakhai wa yukhlisuna fi ash-shidda wa mushriku zamanina shirkuhum daimun fi arrakhai wash-shidda. Wad-dalilu qawluhu ta'ala Fa idha rakibu fil fulki da'u Allaha mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila albarri idha hum yushrikun. Anasema alqaidatu rabi'a, msingi wa nne, anna mushriki zamanina, kwamba washirikina wa zama zetu, anna, kwamba mushriki zamanina, washirikina wa zama zetu, aghladu shirkan minal awwalin, shirki yao ni mbaya kuliko wale wa mwanzo. Aghladu shirkan, shirki yao ni mbaya, minal awwalin, kuliko wale wa mwanzo. Shirkuhum ghalidh. Aghladu shirkan, shirki yao ni mbaya zaidi, minal awwalina, kuliko wale wa mwanzo. Lianna alawwalina, kwa sababu wale wa mwanzo, yushrikuna fi rakhai, humshirikisha Allah katika raha. Yushrikuna fi rakhai, humshirikisha Allah katika raha. Wa yukhlisuna fi shidda, na wanamtakasia Allah ibada katika matatizo, katika shida, katika mitihani, katika mabalaa. Yushrikuna fi rakhai, wanamshirikisha Allah katika raha. Wa yukhlisuna fi shidda, na wanamtakasia ibada katika mitihani. Wa mushriku zamanina, na washirikina wa zama zetu hizi, shirkuhum daimun fi rakhai washidda, shirki yao ni yenye kudumu katika raha na shida. Shirkuhum daimun, shirki yao ni yenye kudumu, fi rakhai washidda, katika raha na shida. Sheikh akatoa ushahidi wa hayo ambayo ameyasema katika msingi wa nne, akasema wadalilu, na ushahidi, qauluhu ta'ala, ni maneno yake Allah hali ya kuwa ametukuka. Fa idha rakibu fil fulki, basi wanapopanda katika safina. Fa idha, basi pale ambapo, rakibu, wanapopanda, fil fulki, katika safina, da'au Allaha mukhlisina lahu ddin, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kumtakasia yeye dini. Da'au Allaha mukhlisina lahu ddin, wanamuomba Allah hali ya kumtakasia yeye dini. Falamma najjahum ila albar, lakini pindi anapowaokoa wao kwenda nchi kavu, idhahum yushrikun, mara ghafla wanamshirikisha Allah. Falamma najjahum ila albar, pindi anapowasalimisha kuwaokoa kwenda nchi kavu, idhahum yushrikun, mara ghafla wanamshirikisha Allah. Katika msingi huu wa nne, Sheikh anataka kututhibitishia mambo mawili. Jambo la kwanza, anataka kutoa majibu kwa baadhi ya watu wanaoabudu makaburi na kuwaabudu watu wema, mashekhe, mawalii, masharifu na wengineo. Anawapa majibu hawa ambao wanaabudu makaburi, watu wema, ambao wanadai kuwa ushirikina haupo katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yani baada ya mtume kuja hakuna tena ushirikina. Baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam kutumiliza hakuna tena shirki. Kwa shirki ilikuwepo kabla ya kuja mtume sallallahu alayhi wasallam. Sheikh anataka kuwaambia kwamba hapana, shirki hata katika wakati huu ipo kuliko hata ilivyokuwa huko mwanzo. Shirki pia katika wakati huu ipo. Ikiwa watu wa mwanzo walikuwa wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika safina, wakiwa katika safina wakapata mitihani baharini, wanamrejea Allah, wakifika nchi kavu wanamshirikisha. Hivi katika mazama zetu hamuoni kuwa kuna watu hata katika mitihani wao bado wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala? Ikiwa hilo lipo, maana yake ni kwamba ushirikina upo.
Na jambo la pili ambalo Sheikh anataka kulithibitisha katika msingi huu, anataka kusema kwamba shirki ya watu wa mwanzo, watu wa hapo kabla, hailingani na shirki ya watu wa sasa. Watu wa sasa shirki yao ni kubwa zaidi kuliko shirki ya watu waliopita. Na akataja sura ya utofauti wa shirki ya sasa na zamani katika ukubwa na ubaya. Akasema kwamba watu wa zamani walikuwa wanamshirikisha Allah katika raha tu. Mtu akishapata mali, maisha yamemnyokea, amepata watoto, kwa waganga haendi tena. Akishapata watoto, ameshapata mali, ashaifika katika raha, katika neema, anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Anasahau kwamba kuna Mungu alikuwa anamlilia. Yani anasahau kwamba kuna Mungu mmoja ambaye alikuwa anamlilia kwenye shida. Kwa anakwenda kwa miungu yake ambayo anaitaka. Ila inapokuja mitihani na matatizo, wanamkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na mifano hii iko mingi sana katika historia. Lakini washirikina wa zama zetu, shiriki yao ni yenye kudumu katika raha na shida. Na ndio maana utakuta inapotokea mtihani tu, ndege imecheza huko juu, au safina limeyumba baharini, au gari linaleta shida, basi kuna watu moja kwa moja wao wanarejea kwa miungu yao. Hiyo utasikia Yesu asifiwe. Wengine wanasema wale ambao wanajua wao, kuonesha kwamba washirikina wa zama zetu hawarejei kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika wakati wa mitihani na hata katika wakati wa raha. Kwa shiriki yao ni ubaya zaidi kuliko shiriki ya wale waliopita. Sheikh akamalizia kwa kutoa ushahidi akisema, fa idha rakibu fil fulki, Allah anasema wao washirikina wanapopanda katika safina wakakutana na misukosuko ya baharini, basi wanamuelekea Allah subhanahu wa ta'ala, da'u Allah mukhlisina lahu ddin, wanamuomba Allah hali ya kumtakasia dini. Falamma najahum min albar, lakini Allah anapowaokoa sasa akawasalimisha mpaka nchi kavu akafika salama, idhahum yushrikun, wanaanza kumshirikisha Allah, kila mmoja anaanza kurejea kwa miungu yake. Katika hii kuna faida kwa kukumbusha, kuna faida ambayo tuligusia huko nyuma. Allah subhanahu wa ta'ala anasema da'u Allah mukhlisina lahu ddin. Din maana yake ni nini? Tulitaja huko nyuma kwamba neno ad-din limekuja katika Qur'an kwa maana mbili. Maana ya kwanza ni aljazau walhisab, malipo na hisabu, kama Allah aliposema maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo, au mfalme wa siku ya hisabu, au mfalme wa siku ya hisabu na malipo, ndio siku moja, ni siku ya Kiyama. Na maana ya pili neno dini ina maana ya ibada, ibada kama ilivyokuja katika aya hii, fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ddin, wanamuomba Allah hali ya kumtakasia dini. Dini ni nini? Hali ya kumtakasia ibada, hawamshirikishi tena. Kwa maombi yao direct yanakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hayapitii kwa Lata wala Uzza wala Manata, hayapitii kwa jua wala mwezi, hayapitii kwa malaika wala masharifu wala mawali, hayapitii kwa nani wala kwa nani. Da'u Allah mukhlisina lahu ddin, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kumtakasia yeye ibada peke yake pasi na kumshirikisha na kitu chochote. Na mpaka hapo tunakuwa tumemaliza misingi yetu minne na tunakuwa tumekamilisha kitabu chetu cha Al-Qawaaid Al-Arba'a cha Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaimana At-Tamimi An-Najdi rahimahullahu ta'ala. Na hiki ni kitabu chetu cha kwanza katika vitabu vya Tawheed. Tunatarajia baada ya kumalizika kitabu hiki tutakuwa na testi kama ambavyo tutaelezana kwenye magrupu, kisha ratiba itatoka ya kitabu kingine na itaelezwa insha Allah taala kitabu gani kitakachofundishwa, muda gani na utaratibu wake utakuwaje. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuandikie kujitoa kwetu na kuhudhuria kwetu katika vikao vya ilmu kwa katika mizani ya matendo mema yatakayokuwa msaada kwetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Nasalu al-Mawla bi asma'ihi al-husna wa sifatihi al-ula an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.